We are living in, my Father.
Asante kwa wakati huu ambao tunaishi ndani,
Because you saw it so good, Lord God, to be among the chosen, among the few who has given an opportunity to be with you, oh my Father.
kwa sababu uliona vema tuwe miongoni mwa wale ambao wachache ambao umetupea hiyo nafasi.
Thank you. I want to thank you, my Father, because of your great love and the grace which cometh from you.
Nataka kushukuru kwa sababu ya neema yako ambayo inatoka kwako.
I honor you because all things, my Father, becometh of you.
Nataka kukuheshimu kwa sababu vitu vyote ni vyako.
And I thank you, my Father, for this an opportunity you've given unto me because of thy word.
Na nakushukuru kwa sababu ya lisali hii, kwa sababu umenipa nafasi.
I pray that I may bring forth thy word,
Naomba ya kwamba ulete mbele neno lako
the blessing of the children of God who are standing before you.
kwa ajili ya baraka ya wana wako ambao wanasimama mbele yako.
You raised unto us ministers of the gospel because of the children who are standing before us every day,
Umetuinulia wahudumu ambao wamesimama mbele yako kwa ajili ya wana ambao wamesimama mbele yako,
that they may be healed and be made whole by thy word.
ili wapate kuponywa na kuponywa zaidi kupitia neno lako,
I honor you and praise your word, my Father, which is before us every day.
na kuheshimu kwa ajili ya neno lako ambalo liko mbele yetu siku zote.
No man is able to pick this unless you give it unto him.
Hakuna yeyote ambaye anaweza chukua hili ila ni wewe umempa.
You raised many ministers, my Father, was gone, Lord God, to be with you
Umeinua wahuduma wengi ambao wameenda kuwa pamoja nawe
because of the grace which was in their heart also, oh my Father.
kwa sababu ya ile neema ambayo imekuwa ndani ya mioyo yao.
You saw it so good in them, my Father, to come and carry on the gospel of the kingdom of God.
Uliona vyema ili waweze kukuja na kuendeleza injili yako.
And the very few who are with us, my Father, in this time,
Na wale wachache ambao wako pamoja na sisi
in this generation,
kwa kizazi hiki,
I pray that you may bless them.
naomba ili wabariki.
Bless them, my Father, with their children.
Wabariki pamoja na watoto wao.
Whatever they see, whatever they put their hands unto, Lord,
Kila ambacho wanaona, kile ambacho wanaweka mikono yao kufanya,
let my Father rejoice their heart,
wacha waweze kufurahia ndani ya mioyo yao,
because you are with them forever.
kwa sababu uko pamoja nao milele.
Bless this thy word today, Lord.
Bariki hili neno lako siku ya leo,
Give us to enjoy, Lord, my Father.
utupe tuweze kufurahia na kuburudika.
Be pleased to walk with us to the end
Upendezwe ili utembee na sisi hadi mwisho,
as we continue hearing from you.
tunapoendelea kusikia kutoka kwako.
I pray in the name of Jesus.
Ninaomba katika jina la Yesu.
Amen.
Amina.
So let me greet every one of you today in the name of Jesus. How are you?
Kwa hivyo wacha niwasalimu nyinyi wote. Mko vipi?
How are you?
Mko vipi?
Receive my greeting, brethren.
Pokeeni salamu zangu wa ndugu.
It's a blessing to see you today.
Ni baraka kuwaona siku ya leo.
I missed you for some time,
Nilikuwa nimewakosa kwa muda.
for a reason maybe,
Kwa huenda ikawa ni
because it was not a forced one.
kwa sababu sikuwa yule ambaye
It was not a forced one. Forced.
haikukuwa ile imelazimishwa.
That's Amen. Amen. And I thank God because He has kept you, He has kept me. That is why we have met today.
Na nashukuru Mungu kwa sababu amewalinda, amenilinda mpaka siku ya leo.
Good to see every one of you.
Ni vyema kuona kila mmoja wenu,
Your beautiful faces.
nyuso zenu rembo.
Faces, glittering faces,
Nyuso zenu ambazo zinang'aa
because you are with Jesus.
kwa sababu mko pamoja na Yesu.
I missed you for some time,
Nimewakosa kwa muda,
but I've been hearing how you are faring on.
lakini nimekuwa nikisikia jinsi ambavyo mnaendelea.
And I thank God because you've continued well.
Na nashukuru Mungu kwa sababu mmeendelea vyema.
Amen.
Amina.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
You may sit down so that we continue.
Mweza keti ili tuweze kuendelea.
I went on leave immediately without a notice given.
Nilienda kwa likizo bila hata ilikuwa kwa ghafla.
I didn't know when we were leaving, when I was leaving here in the next few weeks to come, I will not be around this place.
Sikuwa najua kwamba nitaenda na sikuwa najua sitakuwa mahali hapa.
So I went to Komarock and preached there.
Kwa hivyo nikaenda kule Komarock kuhubiri.
And then I was not able to come back, so I went home.
Na hivyo singeweza kurudi, na hivyo nikaelekea nyumbani.
I tried to persuade Brother Jonathan to leave me so that I can plan another date. He refused.
Nilijaribu kumshawishi ndugu Jonathan ili alipee siku ingine, lakini alikataa.
He said, you, Brother Ben, you have many ministers who are able in the Church of Ngong, so I don't see any reason why you say so.
Akasema, wewe ndugu Bernard uko na wahuduma wengi kwenye kanisa, kwa hivyo sijui kwa nini
Able, able.
kuna wahuduma ambao wanaweza kwenye kanisa.
And sure, we have able ministers in this church.
Na kwa hakika tuko na wahuduma ambao wanaweza, wana uwezo.
And I thank God because of that. And I thank God because of that.
Na nashukuru Mungu kwa sababu ya hilo.
I thank God because of the ministers which are in our midst.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya wahudumu ambao wako miongoni mwetu.
I know you are able.
Najua mna uwezo.
If you are alone, I know you can able to take care of the church and the ministry the way it should be.
Kama uko peke yako, najua ya kwamba unaweza kuangalia huduma jinsi ambavyo inafaa.
You don't need anybody to instruct you.
Hauhitaji mtu yoyote akuongoze.
You know.
Unajua
You are age, you are of age.
mmekomaa.
Amen. Even if we can raise another church around this mountain, we can fix you, then you will continue without any problem.
Hata kama tutainua kanisa kwa mlima huu, tunajua kwamba mnaweza.
I know you are ready for that.
Najua mmekomaa kwa hiyo.
And I thank God because of that gift which the Lord has given unto you.
Na nashukuru Mungu kwa sababu ya kibali hicho ambacho Mungu amewapea.
I knew everything would be taken care of.
Nilijua kwamba kila kitu kitasuluhishwa
How you will carry yourself when I'm not with you.
na jinsi ambavyo mtajiweka wakati si yuko na nyinyi.
Amen.
Amina.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
I missed only to taste the instrument which we bought on that day.
Nilikosa sana kuweza kusikia vyombo ambavyo tulinunua hiyo siku.
When I see it lying there, I'm not happy.
Nikiona ikilala kule sifurahii.
I was asking Desmond, what's happening, bro? I'm not hearing the guitar.
Nilikuwa nauliza ndugu Desmond, ni aje sisikii gitaa?
He told me there is one wire which is not there. I don't know if it's true.
Akaniambia kuna waya moja ambayo haiko, sijui kama ni kweli.
And I said I'm going to instruct you that whoever will be playing this guitar,
Na nataka kuelekeza ambaye anacheza gitaa hii,
you should know that you should be having a spare every Sabbath day from number 1 to number 6.
unafaa kuwa na ile ambayo ni mfanano wake 1 hadi 6 kila Sabato.
We should not be in the church without the spare of the whole string. 6 of them.
Hatufai kuwa kwa kanisa na hatuna mfano mwingine wa hizo nyaya kila Sabato.
If you have it, make sure it is intact. We have spare.
Kama uko nayo, hakikisha ya kwamba hizo nyaya ziko.
I know John and Eric and my brother here, when they are driving or driving this vehicle, they have a spare part, one spare part of the Tire.
Najua ndugu Yohana, ndugu Eric wakiwa wanaendesha gari lazima wakuwe na ile ambayo imebakia ya ziada ili iweze kuwasaidia.
Isn't that true, bro?
Si ni ukweli ndugu?
Why do we fail now in this one?
Mbona sasa tunaanguka kwa hii
And you see, we still remain with one. We need to buy another one.
na bado tunastahili kununua ingine?
And now we will get down to our feet to pray for the best guitars to arrive here. Let God send us the best one.
Na sasa tuende kwenye miguu zetu ili tuombee yule ambaye anacheza gitaa vizuri.
I demanded, I remember, you remember, and Brother Julius was brought here immediately.
Na niliamrisha na ndugu Julio akaletwa huku kwa haraka.
Prayer got answered.
Maombi ambayo yamejibiwa.
I thank God to see you, Brother Julio.
Nashukuru sana kukuona ndugu Julio.
You will help us a lot. That was our prayer.
Umetusaidia sana na hilo lilikuwa ombi letu.
For you to be here is the Lord.
Kwako wewe kuwa hapa ni Mungu.
And I want you to get into this work in fullness
Na nataka uingie kwa hii kazi kwa ukamilifu.
and bring forth many seed out of you.
Na ulete mbele mbegu mingi,
Teach all these young men to know how to play this.
uzao mwingi, na uwafunze hao watu kucheza gitaa.
Amen.
Amina.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
That is my desire.
Hilo ndilo tamanio langu.
Amen. Until we are perfect
Amina. Hadi tuweze kuwa wakamilifu kucheza gitaa hapa.
in playing the guitar here. Amen.
Amina.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen. The bass speaker is doing well.
Amina.
Hey.
Spika ambayo ni bora zaidi inafanya vizuri.
I believe you can bring all brethren from Nairobi to come to Ngong because of this.
Natumai tunaweza lete wandugu wote wa Nairobi wakuje kwa sababu ya hii.
He's not missing the mark to get answers 100% here. He's doing a good job.
Nafanya kazi nzuri.
Even if you are not playing or jumping, he can jump.
Hata kama uruki na kuimba anaweza ruka.
Even if you are not happy, he will continue being happy.
Hata kama wewe ufurahii ataendelea kufurahia.
How many of you felt the difference of this thing?
Je, ni wangapi wenu walihisi utofauti wa hii?
Or the importance of it? So let me appreciate God for those who contributed to all this work.
Kwa hivyo wacha niwashukuru kila mtu ambaye
And we will do more and more as we continue.
alichangia, na muendelee kufanya zaidi tunapoendelea.
We need to have the perfect instrument in this church.
Tunastahili kuwa na vyombo ambavyo ni kamilifu kwenye kanisa hii,
And we'll continue unto perfection.
na tutaendelea hadi ukamilifu.
Amen.
Amina.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
So the Church of Minutes sent greetings to you when I was coming.
Kwa hivyo kanisa kule ilituma salamu nilipokuwa nakuja.
I didn't go anywhere. I was preaching in Minute that all those Sabbaths.
Sikwenda mahali popote, nilikuwa kule Menet nikihubiri.
Amen.
Amina.
So thank you. I'm happy to see Brother Julio. Let me repeat again.
Nashukuru na nafurahi kuona ndugu Julio.
It's not a mistake for you to be here. And also I thank God to see Brother Eric
Si makosa kwako wewe kuwa hapa, na pia ndugu Eric na Sister Joan.
and Sister Joan. You know I love you.
Mnajua nawapenda
And you know I honor you.
na mnajua nawaheshimu.
And my honor started a long, long time ago
Na heshima yangu ilianza kitambo
when we were still very young.
tulipokuwa bado tungali wadogo.
And the Lord has really continued to keep us until this day.
Na Mungu kwa hakika ameendelea kutulinda mpaka wakati huu.
Amen.
Amina.
So I'm going to preach a very powerful message here today.
Kwa hivyo naenda kuhubiri neno ambalo ni kuu sana siku ya leo.
Are you ready?
Mko tayari?
Good to see you, Sister Mary.
Ni vema kukuona dada Mary.
Yeah. You are going big day by day.
Unaendelea kukua siku kwa siku.
I know peace is with on your side, I know.
Najua amani iko upande wako.
So enjoy the peace of God.
Kwa hivyo endelea kufurahia ndani ya imani ya Mungu.
So I'm happy to see every one of you anyway.
Kwa hivyo nafurahi kuona kila mmoja wenu.
Because I can mention one by one. You can put your name there and then you say it's all okay. You are all okay.
Naweza taja mmoja na mwingine, lakini ni sawa.
All of us in the ministry,
Sisi wote katika huduma,
God has given us a work to do.
Mungu ametupea kazi ya kufanya.
All of us.
Kila mmoja wetu.
Many times we tell you we have ministers meeting.
Mara mingi tunawaambia tuko na mkutano wa wahudumu,
And whatever we eat there
na kile ambacho tunakula kule
is what we are giving you.
ni kile ambacho tunawapea.
And when we give it unto you, or we give unto you, or when we give unto you,
Na wakati tunawapea ama wakati tunawapea,
you will be like that word which you've been given.
unakuwa kama jinsi ambavyo hilo neno lilivyo.
You can be like that word.
Unaweza kuwa kama hilo neno.
Are you like the word which is being preached?
Je, wewe uko jinsi kama vile hilo neno ambalo linahubiriwa?
Because the word preached
Kwa sababu neno lililohubiriwa inafanyika kuwa mwili ndani yako.
will be made flesh in you. And you'll see the word of God working in you.
Na tunaona neno la Mungu likitenda kazi ndani yako.
Amen.
Amina.
Hallelujah. And because you have partaken of that word,
Haleluya. Kwa sababu wewe umeshiriki neno hilo,
you will be with the fullness of that word which has been preached.
utakuwa na ukamilifu wa neno hilo ambalo limehubiriwa.
Because God has called you to minister wherever you will be.
Kwa sababu Mungu amekuita uweze kuhudumu mahali ambapo uko.
Every one of us, you are ministering wherever you are.
Kila mmoja wetu anahudumu mahali popote alipo.
It doesn't matter by preaching or seeing or walking or talking or loving
Haijalishi ni kwa kuongea, ni kwa kutembea, ama kwa kitu chochote,
or preaching or doing any work.
ama kuhubiri, ama kufanya kazi yoyote.
All of you, you are in the service of God.
Kila mmoja wenu ako katika huduma ya Mungu.
You are ministering.
Nyinyi mnahudumu.
Amen. What are you ministering then?
Je, unahudumu nini?
Do you really understand what ministering means?
Je, unaelewa kwa hakika kuhudumu ni nini?
Because all of us should minister.
Kwa sababu kila mmoja wetu anastahili kuhudumu.
That's why God chose you.
Na ndio maana Mungu akakuchagua.
Why did the Lord choose you to be among the few whom the Lord has chosen in this generation we are living in?
Mbona Mungu akakuchagua uwe miongoni mwa wale ambao wako katika kizazi hiki?
He said, God has called me.
Inasema ya kwamba Mungu ameniita.
Why did the Lord call you?
Je, Mungu alikuita kwa nini?
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
I want you to listen and listen very good to this word.
Nataka usikize na usikize kwa makini.
You will go to look like the minister who is ministering if you get it well.
Utaenda kukua kama mhuduma ambaye anahudumu kama utaishika vizuri.
To be called of God,
Ukiwa umeitwa wa Mungu,
praise the name of Jesus,
sifu jina la Yesu,
to a certain vocation
kwa wito fulani kwa maisha,
in life, it means the Lord knows.
inamaanisha ya kwamba Mungu anajua,
He's setting you aside.
anakuweka kando,
He's choosing you among many.
anakuchagua miongoni mwa wengi,
He's choosing you among the foolish of this world.
anakuchagua miongoni mwa wapumbavu wa ulimwengu huu, anakuweka kando
He's setting you aside that you may remain to be the highest,
ili uweze kusalia yule wa juu zaidi, yule wa kiheshima,
the noblest, the righteous one,
yule mwenye haki, yule mwenye nguvu,
the powerful one, who can deserve to work the works of God and accomplish it.
ambaye anastahili kufanya kazi za Mungu na kuzitimiza.
God has given us to fulfill this in this present evil world.
Mungu ametupea hii ili tuweze kuitimiza kwa ulimwengu huu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
That means the Lord has set you aside.
Hiyo inamaanisha ya kwamba Mungu amekuweka kando.
He has chosen you.
Amekuchagua.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
To be holy.
Ili uweze kuwa mtakatifu.
To be honorable.
Ili uweze kuwa mwenye heshima.
To be faithful.
Ili uweze kuwa mwaminifu.
He has chosen you to be faithful in whatever you hear.
Amekuchagua ili uweze kuwa mwaminifu kwa kile ambacho unasikia.
He has chosen you to be pure in your thoughts.
Amekuchagua ili uweze kuwa msafi kwenye nia zako.
You will be pure.
Unastahili kuwa safi.
You can never be pure and make mistake.
Hauwezi kuwa safi na ufanye makosa.
You can never be a righteous man and make mistakes.
Hauwezi kuwa mtu mwenye haki na ufanye makosa.
You can be pure and fail.
Hauwezi kuwa msafi na uanguke.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
As a minister of the gospel,
Kama mhuduma wa Injili,
God has found within you.
Mungu
Has found within you.
amepatikana ndani yako.
No. Yes.
Amepata ndani yako.
God has found within you
Mungu amepata ndani yako
ones of love. A man who has the love of God.
mtu ambaye ana upendo wa Mungu.
A man who has compassion to the children of God.
Mtu ambaye ako na upendo kuelekea wana wa Mungu.
Compassion.
Ako na huruma kuelekea wana wa Mungu.
God has found in you a big heart of love
Mungu amepata ndani yako roho kubwa ya upendo kuelekea wengine.
for others. That is why he has chosen you.
Na ndio maana amekuchagua.
God has found a big heart for you.
Mungu amepata ndani yako roho kubwa.
It has accommodation. You accommodate many, many, many souls as you can.
Inaweza kuwatoshea nafsi wengi zaidi.
Amen. That is why he has chosen us.
Amina. Na ndio maana ametuchagua.
That's why he has chosen us for us ministers of the gospel.
Na ndio maana ametuchagulia wahuduma kwenye Injili.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Man who has the heart into the inside of a man.
Watu ambao
Man who has the inside, no, he can see what is in the heart of a man.
wanaweza kuona kile ambacho kiko ndani ya mtu.
You can see how desperate a man can be.
Unaweza kuona jinsi ambavyo mwanadamu anaweza kuwa fukara.
You can see how a man is desperate looking for God, but he could not find it unless you are there.
Unaweza ona jinsi ambavyo binadamu ana ukiwa ndani yake akimtafuta Mungu.
A man with a eyes, a Holy Ghost eyes.
Mtu ambaye ako na macho ya Roho Mtakatifu.
Eyes which is able to enter into the heart of a man
Macho ambayo yanaweza kuingia kwenye mioyo ya binadamu
and to see the sin of a man and the despair which is in that soul.
na kuona ile dhambi iliyo ndani yake na ule upweke ulio ndani yake.
His wickedness, his ungodliness which is inside there.
Ule uovu, ule kutokuwa na uungu ndani yake.
And seeing all this in a man, and seeing all this
Na kuona haya yote ndani ya mtu,
in a man, you can still have compassion.
unaweza kuwa na huruma.
You can still have a compassion and you can love him.
Unaweza kuwa na huruma bado na umpende.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
That's not an easy thing.
Hiyo sio kitu rahisi.
It's not a simple thing.
Sio jambo rahisi.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Oh, we need that heart.
Tunahitaji moyo kama huo.
A heart which is able to see
Moyo ambao unaweza kuona
the despair of a man.
ule upweke wa binadamu.
A man who is able to see the sin inside the heart of a man.
Mtu ambaye anaweza kuona ile dhambi iliyoko ndani ya moyo wa binadamu.
And you can be able to see and believe that through you,
Na unaweza kuona na kuamini kupitia kwako,
through your power, through your strength, whom the Lord has given unto you.
kupitia nguvu zako, kupitia uwezo wako ambao Mungu amekupea
And that which God has called you for to fulfill in life,
na kile ambacho Mungu amekuitia ili uweze kukamilisha katika maisha.
you can see that person and say, this man must be washed by the water of the world.
Unaweza kuona mtu na useme huyu mtu lazima aoshwe na neno la Mungu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
You are able to see and say, I'm able to do this work.
Na uweze kuona na kusema nina uwezo wa kufanya, nitaenda kuomba
I'll go and pray. And I'll pray for him.
na nitamuombea na nitamuombea,
I'll pray for her. And God will have compassion.
na Mungu ataenda kuwa na huruma
And he'll give me a word, I will take it.
na atanipea neno na nitampelekea.
And when you take the word which you wrote by the prayer,
Na unapopeleka neno ambalo uliandika kwa maombi,
that soul will be redeemed.
huyo nafsi atakombolewa.
That soul will be redeemed by the love of God in your heart.
Huyo nafsi atakombolewa na upendo wa Mungu ndani ya moyo wako.
That soul will be free, will be saved
Huyo nafsi atafanywa huru, ataokolewa
by the grace of God which is in you.
kwa neema ya Mungu ambayo iko ndani yako.
The grace which you didn't labor for, the Lord gave it unto you.
Ile neema ambayo ulipewa, ambayo unastahili kuifanyia kazi,
And that man will be changed.
na huyo mtu atabadilishwa.
He or she will receive an image,
Yeye ataweza kupokea umbo
a stature,
na kimo
which is looking like that of God.
ambayo inafanana ile ya Mungu,
And you will embrace and say, I love you, my brother.
na utamkumbatia na useme nakupenda ndugu yangu, nakupenda dada yangu,
I love you, my sister. Because you labor for it.
kwa sababu umemfanyia kazi, umefanya kazi kwa ajili yake.
When you see a man who you are prayed for,
Ukiona mtu ambaye umemwombea
and God has really delivered that man,
na Mungu kwa hakika amemkomboa, utafurahia.
you will rejoice. You will come to church and thank God.
Utakuja kwa kanisa na umshukuru Mungu.
Say, I thank you, oh Lord God Almighty.
Useme, Bwana, nakushukuru.
I called you and you heard me.
Nilikuita na ulinisikia.
I cried unto you and you listened to my prayer.
Nilikuja mbele zako na ukasikia ombi langu.
And you changed this soul.
Na ukambadilisha nafsi huyu, na ukamkomboa nafsi huyu,
You redeemed this soul. You free this from the bond of sin and iniquity.
na ukamweka huru kwa kutokana na dhambi na mauti.
Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
And that man will be filled with the Holy Ghost when he comes in here.
Na huyo mtu atakuwa huru kupitia Roho Mtakatifu anapokuja hapa.
And when a man has received the Holy Ghost, the power of God,
Na wakati mtu amepokea Roho Mtakatifu, uweza wa Mungu,
praise the name of Jesus.
sifu jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
It is not an easy thing.
Si jambo rahisi.
I'll show you why.
Nitakuonyesha kwa nini.
I'll show you why.
Nitakuonyesha ni kwa nini.
It is not an easy thing.
Sio jambo rahisi.
Amen.
Amina.
In the book of John,
Kitabu cha Yohana
chapter 21,
mlango wa 21.
listen to this question here,
Sikiliza swali hili
or this conversation here.
ama maongezi haya hapa.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
And I believe every one of you, you have notebooks.
Natumai kila mmoja wenu ana kitabu
so that you can write what I'm preaching.
ili uweze kuandika kile ambacho ninahubiri.
Like me, I have this book, this one. It's not yet over.
Kama mimi niko na kitabu hiki na hakijaisha.
Amen.
Amina.
But if you get hold of this book, I have this one.
Lakini ukishika kitabu hiki ambacho niko nacho,
I started writing on, let me show you. From 25 of mwezi wa July 2021.
nilianza kukiandika mwaka wa 21
2021, mwezi wa saba.
mwezi wa 7.
It has a lot of message if you read, you see Brother Ben.
Niko na ujumbe mwingi
Amen. And when I finish this one, I'll put it in archives.
na nikimaliza ninakieka kule kwenye maktaba.
Those who want to read when I'm gone out of this one, they can read what I wrote.
Wale ambao watataka kusoma wakati nitakuwa siyuko watapata.
Amen.
Amina.
Very smart. I write it. I don't write like chicken.
Ni hati nadhifu, siandiki kama kuku.
You cannot connect. Peter
Petero
had a conversation with Jesus.
alikuwa na maongezi pamoja na Yesu.
There was a conversation here. I want you to look very keenly to this one.
Ilikuwa ni maongezi na nataka msikize kwa umakini.
When Peter was called to preach the gospel,
Wakati Petero aliitwa kuhubiri Injili,
he was asked three questions.
aliulizwa maswali matatu.
One question three times.
Aliulizwa swali moja mara tatu
Until he became, no, he almost became angry.
hadi akafanyika kuwa na hasira.
Why is he asking me three times?
Na ni kwa nini ananiuliza mara tatu?
Three times.
Mara tatu.
Let's read.
Wacha tusome.
So when they had dined, Jesus said to Simon Peter, Simon, son, verse 15, son of Jonas, lovest thou me more than these?
Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, "Je, Simoni wa Yohana, wewe unanipenda kuliko hawa?"
He thought it was a simple question.
Alidhania kwamba ni swali rahisi.
And he answered.
Na akajibu
He said unto him, Yea, Lord, thou knowest that I love thee. He said unto him, Feed my sheep.
akamwambia, "Naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Lisha wanakondoo wangu."
Was it not a simple word
Je, lilikuwa ni swali rahisi ambayo unaweza kuulizwa?
which you can be asked? He said, yeah, you know.
Akasema, ndio, unajua.
Did he know?
Je, na alijua?
Did the Lord know, or did Jesus knew that Peter loved him?
Je, Yesu alijua ya kwamba Petero anampenda?
Then what was the question for?
Na hilo swali lilikuwa la nini?
And yet he knew.
Na ilhali alikuwa anajua.
He knew.
Alijua.
But he asked him the question.
Lakini alimuuliza,
Do you love me more than all this?
"Je, wanipenda kuliko hawa wote?"
He said, yeah, you know.
Akamwambia, ndio, unajua.
But he was told, feed my
Lakini aliambiwa lisha wanakondoo wangu.
feeding. Feeding is not a simple task.
Kulisha si kazi rahisi.
We might want all of us to minister like the ministers of the gospel.
Tunaweza taka sisi wote kuhudumu kama wahuduma wa Injili.
You will understand as I continue.
Utaelewa tunapoendelea.
It's not an easy work.
Sio kazi rahisi.
That is why Peter was asked this question three times.
Na ndio maana Petero akaulizwa swali hili mara tatu.
And you will get it as I continue why I'm saying so.
Na utaelewa tunapoendelea ni kwa nini nasema hivyo.
So he was told, feed my lambs.
Kwa hivyo akaambiwa, walishe wanakondoo wangu.
He said unto him again the second time,
Akamwambia tena mara ya pili.
Simon, son of Jonah, lovest thou me?
Akamwambia tena mara ya pili, Simoni wa Yohana, wanipenda?
He said unto him, Yea, Lord, thou knowest that I love thee. He said unto him, Feed my sheep. It was the lamb, not the sheep.
Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu.
Feed my lamb. Feed my sheep.
Lisha wanakondoo wangu, chunga kondoo zangu.
Verse 17.
Mstari wa 17.
He said unto him the third time, Simon, son of Jonas, lovest thou me?
Akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohana, wanipenda mimi?
Peter was grieved.
Petro akahuzunika.
And then he was saying, I love thee.
Na ilhali alisema nakupenda,
He became grieved.
alianza kukasirika, alianza kuhuzunika.
How many times have you been grieved
Je, ni mara ngapi umehuzunika kwa jambo lolote kwa kanisa hili?
by anything in this church? There are many things which has grieved you.
Kuna vitu vingi ambavyo vimekuhuzunisha,
And I want you to measure up to that this question which is being asked here.
na nataka uisawazishe na hili swali ambalo linaulizwa hapa.
If it was you, you would say, I would not have been grieved, yet I love him.
Kama ni wewe ungesema singehuzunishwa na ilhali nakupenda.
Why did he not repeat the same word again?
Na ni kwa nini hakurudia maneno hayo tena?
That he became grieved.
Lakini alihuzunika
Because he said unto him the third time,
kwa sababu alimuuliza mara ya tatu, je, wanipenda?
lovest thou me? And he said unto him, Lord, thou knowest all things. Thou knowest that I love thee. Jesus said unto him, Feed my sheep.
Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu.
Three times question.
Mara tatu swali moja.
Somebody can be having a calling,
Mtu anaweza kuwa na wito,
but he must qualify.
lakini lazima aweze kuhitimu.
You must qualify
Unastahili kuhitimu
to that calling.
kwa wito huo.
All of us, we must qualify.
Sisi wote lazima tuhitimu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
We must qualify to that calling which the Lord has called us for.
Lazima tuhitimu kwa wito huo ambao Mungu ametuitia.
You can be called, but you need to be chosen.
Unaweza itwa, lakini lazima uchaguliwe.
God has called us by His word.
Mungu ametuita kupitia neno lake.
When the word was preached,
Wakati neno lilihubiriwa, ulisikia neno la Mungu
you heard the word of God. And you said, I believe.
na ukasema, nimeamini.
I have believed this word.
Nimeamini neno hili.
In the book of Acts, when the apostle received the Holy Ghost, he was preaching the word, and some people heard the word and they said, what are we supposed to do?
Katika Matendo ya Mitume, wakati mtume walikuwa wakihubiri Injili, watu waliuliza, je, tutafanya nini?
What are we supposed to do?
Je, ni nini hicho ambacho tunastahili kufanya?
In the book of Acts chapter 2, verse 37.
Matendo ya Mitume 2 mstari wa 37 anasema ya kwamba waliposikia haya
He said, when they heard this, they were pricked in their heart
waliweza kuhuzunika ndani ya moyo wao,
and said unto Peter, what shall we do?
na wakamwambia Petero, je, tutafanya nini?
That is the difference which is here, which is here.
Hiyo ndio utofauti ambao uko hapa siku ya leo.
It is within us today. The word preached matters a lot.
Hilo neno ambalo linahubiriwa lina Ni la umuhimu sana.
It matters a lot to the one who is listening.
Inajalisha kwa sana kwa yule ambaye anasikiza.
Where the people failed is to be made one with the word of God which is being preached.
Mahali ambapo watu wanaanguka ni pahali ambapo wanafaa kufanyika moja na lile neno linahubiriwa.
When the word of God is made one with you,
Wakati neno la Mungu linafanyika moja na wewe, unakubali.
you consent. You agree with the word without any condition.
Unakubaliana na neno hilo bila maswali yoyote.
You will say, I need it.
Unasema nahitaji.
I need to be baptized right now.
Unasema ya kwamba nahitaji kubatizwa sasa hivi.
Repentance does not have any condition.
Toba haina maswali yoyote.
But when you have condition
Lakini wakati uko na maswali,
to qualify,
masharti ili uweze kuhitimu
is very far from you.
ni mbali na wewe.
Let it not be like a bombshell to you. I want you to get it very clearly.
Wacha isikuwe ni kitu cha kushtua. Unataka muweze kusikiza, kuipata vizuri.
He said, now when they heard this,
Alisema ya kwamba wakati walisikia haya,
they were pricked.
walidungwa moyoni.
Have you been pricked?
Je, wewe umedungwa ndani ya moyo?
At what time was you pricked by the word pricked?
Je, ni wakati mgani ambao ulidungwa kwa moyo wako?
Unless the word of God prick your heart
Ni hadi wakati neno la Mungu liweze kudunga moyo wako
and find where your heart is,
na iweze kupata mahali ambapo moyo wako uko, hauwezi kutubu
you can never repent. And you will not qualify.
na hautawahi hitimu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
The calling is yes.
Wito ndio iko,
But to qualify to be chosen,
lakini kuhitimu ili uweze kuchaguliwa,
your heart needs to be formed.
moyo wako lazima iweze kupatikana.
Like this man here.
Kama hao watu hapa
When they saw the Holy Ghost coming,
walipoona Roho Mtakatifu akija
and they witnessed the work of God which arose in that meeting,
na walishuhudia kazi ya Mungu ambayo iliweza kuinuka katika jengo hilo, na wakasikiza mahubiri ya mtume wa Yesu Kristo,
and they heard the preaching of the apostle of Jesus, they were pricked, they were convinced,
walidungwa, walishawishika
and saying, what shall we do?
na wakasema, tutafanya nini?
You remember Peter preaching.
Unakumbuka Petero akihubiri?
Amen.
Amina.
John.
Yohana.
Peter preached
Petero alihubiri katika mkutano huo
in that meeting. And they heard the word.
na wakasikiza neno
And they believed.
na wakaamini.
It's not a joke.
Sio jambo la kucheza nayo.
We are seated here.
Tumeketi hapa,
But we need to receive the word into that soul which you have.
lakini tunastahili kupokea hilo neno kwa hiyo nafsi.
Lest you stay in the church for many years without the word of God entering in there.
Ila ukae kwenye kanisa kwa miaka mingi na neno lisipate kuingia ndani yako,
And you remain the same the way you are saying, I love the Lord.
na ubaki jinsi ulivyo ukisema napenda Mungu, jinsi Peter alivyosema.
Like Peter. He changed his thought. He changed his thought.
Alibadilisha mawazo yake
Again. And look at very keenly to the word which was being preached to him.
na uweze kuangalia kwa makini lile neno ambalo lilikuwa linahubiriwa.
Let's go back to where I go.
Wacha turudi mahali tulikuwa.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Amina.
The scripture says,
Maandiko yanasema
many are called, but few are chosen.
wengi wanaitwa lakini ni wachache wamechaguliwa.
We are many here,
Kuna wengi hapa lakini kuchaguliwa ni jambo lingine.
but to be chosen is another thing. That is the word which can send us back to the prayer closet.
Hilo ndilo neno ambalo linastahili kuturudisha kwenye chumba cha kuomba
And to pray earnestly
na kuomba kwa bidii
until you confirm
hadi uweze kuhakikisha
that surely the Lord has found me.
ya kwamba kwa hakika Mungu amenipata.
Amen.
Amina.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
I remember when the prophet came in 1992,
Nakumbuka wakati nabii alikuja mwaka wa 162
and he preached to us until when we found ourselves that we've not received his word.
na alituhubiria hadi tukajipata sisi wenyewe
We didn't say
hatukusema
we are preachers.
sisi ni wahubiri,
We cannot repent.
hatuwezi tubu, hatuwezi badilika.
We cannot change. We say we will stop preaching from now
Tukasema ya kwamba tutaacha kuhubiri kuanzia leo
and seek this word first
na kutafuta hili neno kwanza ili mpaka tuweze kuipata,
until we are found it. Until we are found it.
hadi tuweze kuipata.
And we went there seeking by prayer and supplication throughout the night in the forest.
Na tulienda kule kutafuta kwa maombi, tukisali na kuomba usiku mzima.
Amen.
Amina.
That is where you can get God.
Hapo ndipo utapata Mungu.
That's when you can put down every weapon which you try to defend yourself with.
Hapo ndipo utaweka kila silaha ambayo umejaribu kujitetea nayo.
You know, the reason why people don't repent is because they have a tool. They have some answers not in his arms here.
Kile ambacho kinafanya watu wasitubu ni kwa sababu wako na silaha, wako na majibu ndani yao.
Where your heart inside is hidden, cannot be found.
Mahali ambapo moyo wako umejificha hauwezi patikana.
When the word is preached, you say, I know that.
Wakati neno linahubiriwa unasema mimi najua hiyo.
And even you know where the direction the preacher is taking.
Na unajua ile njia ambayo mhubiri anachukua.
Even the next scripture he wants to read, you know also.
Hata andiko ambalo linasomwa tena ya pili unajua.
You can translate it well.
Unaweza kuitafsiri vizuri na useme ya kwamba iko ndani yangu.
And you can say, it's in me. Then I ask you, do you really have the word?
Na nikuulize tena, je, uko na neno?
Amen.
Amen.
This word will throw us back to the prayer closet.
Hili neno litaturudisha kwenye chumba cha maombi
That we may seek God by prayer and supplication until we find him.
ili tuweze kumtafuta Mungu kwa kuomba na kusali hadi tuweze kumpata.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
And you must be very sure when you are going there.
Na unastahili kuwa na hakika wakati unaenda kule.
This means you must be very sure.
Hili linamaanisha ya kwamba lazima uwe na hakika.
Amen.
Amina.
Unless you are sure, you will doubt.
Ni hadi uwe na hakika, la sivyo
The reason why people are sinning is because they are not very sure in what they have.
utakuwa na shaka. Lile sababu ambalo linafanya watu wanatenda dhambi ni kwa sababu hawana hakika kile ambacho wako.
You are not very sure.
Hauko na hakika.
You cannot be sure and fail.
Hauwezi kuwa na hakika na ufeli.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
You cannot be sure on the road you are taking and hit the wall.
Hauwezi kuwa na hakika kwa njia ambayo unachukua na ukose neno
And hit the wall.
na ugonge mwamba ama ukuta.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Paul said,
Paulo akasema,
make your calling and election sure.
fanya wito wako na uteuzi wako kuwa hakika.
Then I ask you, are you sure?
Je, na sasa nakuuliza, uko na hakika?
Who is sure of this word you have?
Je, ni nani ako na hakika kwa hili neno ambalo unalo?
Are you sure? Have you made yourself sure?
Je, umejifanya wewe kuwa na hakika?
I want you to listen.
Nataka msikize.
Listen and listen very good.
Msikize na msikize kwa makini.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
When Paul spoke the words like that,
Wakati Paulo alinena maneno jinsi hivyo,
it means that you must be very sure.
inamaanisha ya kwamba lazima uwe na hakika.
Make your calling and election sure.
Ufanye wito wako na uchaguzi wako kuwa ya hakika.
Then you must know the specific why God has called you for.
Na unafaa kujua zile vitu ambavyo zimefanywa uitwe na Mungu.
You must be very specific.
Lazima ukuwe na hususi.
Yes, Maususi. You need to know.
Unastahili kujua.
There is no guesswork in this.
Hakuna kubahatisha.
You know.
Unastahili kujua.
And when you know,
Na wakati unajua,
you will do it with a lot of love.
utaifanya na upendo mwingi.
You will not count the cost.
Hautahesabu gharama.
You must be very specific
Lazima ukuwe wa mahususi.
why God has called you.
Mbona Mungu amekuita?
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Amina.
And you know why God has called you to do what?
Na ujue mbona Mungu amekuita na kufanya nini?
To do what? To serve.
Kufanya nini? Kumtumikia.
To serve.
Kumtumikia.
We are serving.
Kumtumikia.
We are serving God in tithes and offering.
Tunamtumikia Mungu kwa matoleo na fungu la kumi.
We are serving God
Tunamtumikia
in contributing to the work of God which is ahead of us.
kwa kuchangia kwa kazi ya Mungu ambayo iko mbele yetu.
That is the service. That is the service.
Hiyo ndio huduma.
You do it without murmuring. You do it without question.
Unaifanya bila kuuliza maswali, bila kunung'unika.
A man who has qualified
Mtu ambaye amehitimu
and you who knows the work whom God has called for
na unajua ile kazi ambayo umeitiwa,
will not murmur.
hata nung'unika, hata lalamika.
He will not complain. To remove, you will remove without question.
Kuondoa utaondoa bila swali.
To talk.
Kutoa utatoa bila swali.
And when God has called you,
Na wakati Mungu amekuita,
you need to know how God is going to use you
unastahili kujua jinsi ambavyo Mungu atakutumia
to do what?
kufanya nini.
How to use you to do what?
Jinsi ya kukutumia kufanya nini?
To preach the gospel.
Kuhubiri Injili.
And I said you can preach wherever you be.
Na nilisema ya kwamba unaweza kuhubiri mahali popote utakuwa.
The way you put on, the way you carry yourself,
Jinsi ambavyo unavaa, jinsi ambavyo unajibeba, jinsi ambavyo unaongea,
the way you talk, the way you walk together with those whom you are with.
jinsi ambavyo unatembea na wale ambao uko pamoja nao.
You are either serving God there or reducing yourself to be a fool.
Ni aidha ukue unamtumikia Mungu ama unajishusha chini kuwa mpumbavu.
That you don't know what you are supposed to do.
Na hivyo hujui kile ambacho unastahili kufanya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Moses is another minister
Musa ni mhuduma mwingine ambaye Mungu alimuita.
whom the Lord called him. He was in the other side of the mountain.
Alikuwa kwenye pande lingine la mlima
And he was taking care of the sheep of Jethro there.
na alikuwa anachunga kondoo za Jethro kule.
And God saw him.
Na Mungu akamuona na akamwangalia.
And he looked at his heart. What is in your heart matters alone.
Aliangalia moyo wake. Kile ambacho kiko ndani ya moyo wako kinajalisha.
You will not hide for long.
Hautajificha kwa muda mrefu.
God will find you what kind of a person you are.
Mungu atakutafuta na atajua ni mtu wa aina gani wewe uliye.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
When Moses was there,
Wakati Musa alikuwa kule kwa jangwa lile,
in that desert, God came and he didn't know.
Mungu akaja na hakujua.
And he saw a burning bush.
Na akaona Kichaka ambacho kinateketea.
Why is it the Lord came in that direct, in that way?
Na ni kwa nini Mungu alikuja kwa njia hiyo?
He would have just talked to him.
Angemuongelesha tu.
But he came in a fire.
Lakini alikuja kwa jinsi ya moto.
And he burned the bush and he was looking.
Na akateketeza
And it was a trial.
na ilikuwa ni kujaribio.
Then Moses moved
Musa akasonga
towards where the burning bush was.
kuelekea mahali kulikuwa kunateketea.
Can you see a serving servant?
Je, unaweza kuona mhudumu ambaye anahudumu?
He moved. He moved closer.
Akasonga.
He moved closer.
Akasonga.
And when God saw him moving closer,
Na wakati Mungu alimuona akisonga zaidi, akamuita.
he called him. And he called him by his name.
Na akamuita kwa jina lake.
Moses, Moses.
Musa, Musa.
He said, here am I.
Akasema, niko hapa.
He was told the place where you are standing
Akamwambia, mahali ambapo unasimama
is a holy ground.
ni mahali patakatifu.
How did the Lord make the holy ground in the desert?
Je, Mungu alitengeneza mahali patakatifu kwa jangwa vipi?
It was a desert, a desert.
Ilikuwa ni jangwa.
It was a bushy ground.
Ilikuwa ni mahali ambapo pana nyasi na kondoo walikuwa wanakula.
And the sheep was grazing all over. But the voice came and he was instructed.
Lakini sauti ikaja na akaweza kuongozwa, kuamrishwa,
Remove your shoes.
toa kiatu chako,
Because where you are standing is a holy ground.
kwa sababu mahali unasimama ni mahali patakatifu.
Amen. He removed the shoes.
Amina. Akaondoa viatu zake.
What do you think?
Je, unafikiria nini?
What do you think? If you are able to, are you able to see what was happening there?
Je, unaona kile ambacho kilikuwa kinafanyika kule?
Are you able to see?
Je, unaona?
I want you to look at the conversation there.
Nataka uangalie maongezi pale.
I want you to carry your thoughts there.
Nataka upeleke nia zako kule.
And listen and listen very good.
Na usikize na usikize kwa makini.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
He was told, remove your shoes
Aliambiwa toa viatu vyako
because you are standing on a holy ground.
kwa sababu unasimama kwenye ardhi takatifu.
So he removed the shoes there.
Kwa hivyo akatoa viatu vyake.
He knew him by his name.
Alimjua kwa majina yake.
Every one of you, your name is very important.
Kila mmoja wenu, jina lako ni la muhimu sana.
And every one of you take care of your name.
Na kila mmoja wenu aweze kulichunga jina lake.
Honor your name.
Uliheshimu jina lako.
In every action, in every conversation, your name matters a lot.
Kwa kazi yoyote na kwa maongezi yoyote, jina lako ni la umuhimu.
Your name is your name.
Jina lako ni jina lako.
Are you listening?
Je, unasikiza?
Your name is your name.
Jina lako ni jina lako.
Honor your name.
Uweze kuliheshimu jina lako.
Don't be named among the foolish
Usiweze kutajwa miongoni mwa wapumbavu kwa jina lako.
upon your name. Don't be named among a wicked person upon your name.
Usitajwe miongoni mwa watu waovu.
Don't be named a transgressor upon your name.
Usiweze kuitwa mwenye kuasi sheria.
Jina lako lisipatikane miongoni mwa wanaoasi.
Jina lako lisipatikane kwa miongoni ambao wanaoasi sheria ya Mungu.
Your name is honorable.
Jina lako ni la heshima.
And I want every one of you, you take care of your name.
Na nataka kila mmoja wenu aweze kulichunga neno lake, jina lake.
I'm repeating, I want every one of you
Na nataka kila mmoja wenu upate kuliheshimu jina lako.
to honor your name. Respect your name.
Upe jina lako heshima.
You respect your name the way you carry yourself with.
Upate kupea jina lako heshima jinsi ambavyo unajibeba.
Amen.
Amina.
And you will find yourself on a holy ground.
Na utajipata kwenye ardhi takatifu.
You will find yourself fit to be used by God.
Utapatikana mwenye kibali wa kutumika na Mungu.
Amen.
Amina.
These two men I'm talking about,
Hao watu wawili ambao ninaongelea kuhusu,
God found it that this man is able.
Mungu alipata ya kwamba huyu mtu anaweza,
He will receive my word.
atapokea neno langu,
He will take care of the word which I am going to give unto him.
atachunga neno ambalo nitaweza kumpea.
Moses, God knew
Musa, Mungu alijua
he will put his house in order.
ataweza kuweka nyumba yake kwa mpangilio.
Unless we set our houses in order, you cannot qualify.
Ila tuweze kuweka nyumba zetu kwa mpangilio, hatuwezi kuhitimu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
He knew when he's called by his name that Moses will listen.
Alijua kwamba angemuita kwa jina lake Musa angesikiza.
How many are listening?
Je, ni wangapi wenu wanasikiza?
There are people who are listening, but they don't listen at all. They listen, but they don't communicate in that listening.
Kuna watu ambao wanasikiza lakini hawawasiliani kwa kusikiza kwao.
That is why Peter wanted to ask question some of you because of what happened last Sabbath.
Na ndio maana Peter aliweza kuwauliza maswali kwa kile ambacho kilifanyika Sabato iliyopita.
So God knew that Moses will listen.
Na Mungu alijua kwamba Musa angesikiza
And he will obey and fulfill
na atatii na aweze kutimiza
the word which has been given unto him.
neno ambalo limepewa kwake.
We need to fulfill the word which the Lord has given unto us.
Tunahitaji kutimiza ile neno ambalo Mungu ametupea,
To work the ministry very well.
kuweza kufanyia kazi huduma
Very well.
vyema.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
He knew Moses would not deny the name of the Lord.
Alijua kwamba Musa hatakana neno la Mungu. Jina.
Amen. He knew he is going to do the will of God.
Alijua kwamba ataenda kufanya mapenzi ya Mungu.
John, you are asleep.
Yohana unalala.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
God found within the heart of Moses
Mungu alipata ndani ya moyo wa Musa
a man with a courage.
mtu ambaye ana ujasiri.
A man who has the word of God is very courageous.
Mtu ambaye ana neno la Mungu ni mwenye ujasiri.
He is not a coward person.
Yeye si mwoga.
A man who has God is not a coward. He is very courageous.
Mtu ambaye ako na Mungu si muoga, ni mjasiri.
He is a man who has the zeal.
Ni mtu ambaye ako na lile,
He cannot be moved by any conversation or any rejection.
hawezi songeshwa na maongezi yoyote ama kukataliwa kokote.
Amen.
Amina.
He will stay like the tree of Lebanon.
Ataweza kusimama kama ule mti wa Lebanoni.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
How many of you knows that tree?
Je, ni wangapi wenu wanajua mti huo?
A tree which cannot be eaten by the soil.
Mti ambao hauwezi kuliwa na mchanga.
It cannot be eaten by the termites.
Hawezi kuliwa na mchwa.
How many of you have ever seen that tree?
Je, ni wangapi wenu wameona mti huo?
A cedar one. Yes. A tree which cannot be, it cannot rot.
Ambao hauwezi
Kuoza.
kuoza.
That is how you should be.
Hivyo ndivyo tunastahili kuwa.
A seed that cannot be eaten by the termites.
Huo mti hauwezi kuliwa na mchwa.
It will stay in the soil for many years.
Mwerezi, asante.
Unaweza kaa kwa muda mrefu.
Unaweza kukaa kwa muda mrefu.
Can you cut the blue gum and put it on, even if it is very big?
Je, unaweza kukata
Or cypress? And within 10 to 20 years, it's falling.
na kwa miaka 20 ama 10 imeanguka?
Either the water
Inaweza kuwa ni maji
or the termites,
ama ni mchwa,
but the cedar.
lakini mcherezi, kuja mvua, kuja jua, itasalia vivyo hivyo.
Come shine, come rain, it remain the same. We need people like that.
Tunastahili watu kama hao.
I need people like this, that tree in this church of the living God.
Nahitaji watu kama huo mti kwa hili kanisa la Mungu aishie.
Men like Moses.
Watu kama Musa.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
He found a man which was courageous, a man who had a zeal, a man who had faith.
Alipata mtu mwenye ujasiri, mtu ambaye alikuwa na imani.
He had faith.
Alikuwa na imani.
It was in him. That is why God go for him.
Ilikuwa ndani yake. Ndio maana Mungu akamuita.
He had strength.
Alikuwa na nguvu.
He was very powerful.
Alikuwa na uweza.
Amen.
Amina.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
In his own soul, in his own heart,
Katika nyumba yake
he had a desire to work for God.
alikuwa na tamanio ya kumfanyia Mungu kazi.
A desire which cannot be quenched.
Tamanio ambalo halikuweza kuzimwa.
He had a burning desire like that bush.
Alikuwa na tamanio ambalo lilikuwa linachoma kama lile kichaka hicho.
He was burning.
Ilikuwa inachomeka.
And he was the right person to be chosen.
Na alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anastahili kwa hiyo kazi.
He was a man with determination to work the work of God.
Alikuwa ni mtu mwenye lengo la kufanya kazi ya Mungu.
He was very determined.
Alikuwa na lengo.
He had determination that he will fulfill the work of God.
Alikuwa na malengo kuelekea kutimiza kazi ya Mungu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen. That's a heart whom God can call.
Huyo ni moyo ambao Mungu anaweza ita.
And he can use that soul.
Na anaweza kutumia nafsi hiyo.
You are able to see the qualification of a man whom the Lord has chosen.
Unaweza kuona hitimu ya yule mtu ambaye Mungu amemchagua.
When God called Samuel,
Wakati Mungu alimuita Samueli,
he called him how many times?
alimuita mara ngapi?
3 times.
Mara tatu.
Why 3 times?
Mbona mara tatu?
Why not once?
Kwa nini isikuwe ni mara moja?
Why not twice?
Na ni kwa nini isikuwe mara mbili?
Man of God, I want you to listen and get this straight.
Watu wa Mungu, nataka msikize na muipate vizuri.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
I want you to get it well.
Nataka muipate vizuri.
Amen.
Amina.
In the book of Exodus,
Kitabu cha Kutoka.
I believe that's where the word is. 3 verses 1.
Kitabu cha Kutoka mlango wa 3 mstari wa kwanza.
That is where I was reading.
Hapo ndipo nilikuwa nasoma.
I was reading that scripture when I preached. I was preaching unto you.
Nilikuwa nasoma kifungu hicho wakati mhubiri alikuwa anawahubiria.
So let's read.
Kwa hivyo tusome.
Now Moses kept the flock of Jethro, his father-in-law, the priest of Midian, and he led the flock to the backside of the desert and came to the mountain of God, even to Horeb.
Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu.
And the angel of the Lord appeared unto him in flame of fire out of the midst of the bush. And he looked, and behold, the bush burned with fire, and the bush was not consumed.
Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea.
And Moses said, I will now turn aside and see the great sight, why the bush is not burned.
Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei.
And when the Lord saw that he turned aside to see, God called unto him out of the midst of the bush and said, Moses, Moses. And he said, Here am I.
Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa.
He said, Draw nigh hither, but put off your shoes from off thy feet, for the place wherein thou standest is a holy ground.
Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu.
Moreover, he said, I am the God of thy fathers, the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob. And Moses hid his face, for he was afraid to look upon God.
Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu.
He feared.
Aliogopa.
He feared the Lord.
Aliogopa Mungu.
He feared God
Aliogopa Mungu
because he was a faithful man.
kwa sababu alikuwa ni mtu mwaminifu.
He loved God.
Alimpenda Mungu.
He was a man who was having a desire to serve God.
Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na tamanio ya kumtumikia Mungu.
Amen. He had that determination.
Amina. Na alikuwa na malengo.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
To be the one that God is calling for.
Kukuwa yule ambaye Mungu anamuita.
I wish God will call you today,
Ninatamani Mungu aweze kukuita siku ya leo
that you may come out and work for God without question,
ili uweze kuja na utoke na kumfanyia Mungu bila maswali, bila kuogopa,
without any fear, without any condemnation.
bila
When you are condemned, you cannot come forward.
wakati unajihukumu hauwezi kuja mbele.
Until that condemnation is removed,
Hadi wakati ule ile kujihukumu uweze kutolewa.
until that condemnation which is accusing you be removed, you cannot be free.
Hadi wakati kule kujihukumu kuweze kuondolewa, hauwezi kuwa huru.
You cannot repent unless you say, it is today, it is over.
Hauwezi tubu ila hadi uweze kusema leo imeisha,
And you throw it down.
na uweze kuitupilia mbali.
That's now when God is able to choose you
Hivyo ndivyo Mungu anaweza kukuchagua
and to use you
na aweze kukutumia kwa utukufu wa Mungu.
for the glory of God. You are not here for anything else.
Hatuko hapa kwa sababu yoyote ile,
You are not here to show yourself up to anybody.
au uko hapa kujionyesha kwa mtu yeyote.
You are here to present yourself in the presence of God,
Uko hapa ili uweze kujileta mbele ya uwepo wa Mungu,
that you may be able to communicate with God.
ili uweze kuwasiliana na Mungu.
It's only God who can communicate with you.
Ni Ni Mungu tu ambaye anaweza kuwasiliana na wewe
And He can remove that deafness in your heart.
na aweze kuondoa
Deafness.
kule kutosikia ndani ya moyo wako.
And God can create eyes and the ears to listen and to hear.
Na Mungu anaweza kuumba macho na masikio ili uweze kusikia
And even to see of the word of God which is in our midst.
na upate kusikia yale ambayo yako miongoni mwetu.
And you are able to say and to confess and say, what should I do?
Na unaweza kusema na kukiri, nitafanya nini?
What should I do?
Je, nitafanya nini?
Amen.
Amina.
What should I do
Je, nitafanya nini ili niweze kuondolewa?
that I may be removed from this condemnation which has condemned me the rest of my life?
Ili niweze kuondolewa kwa hukumu hii ambayo imenihukumu maishani mwangu.
For how long are we going to be condemned in our heart?
Je, ni kwa muda gani tutaendelea kujihukumu kwa mioyo yetu?
How many years will you be until you say it's now over?
Je, ni kwa miaka ngapi hadi uweze kusema sasa imekwisha?
This is my day.
Leo ni siku yangu.
This is the day of repentance.
Leo ni siku ya kutubu.
This is my day to meet with God.
Leo ni siku ya kupatana na Mungu.
This is my day to serve God.
Leo ni siku ya kumtumikia Mungu
And not to serve a man. And not to serve a man.
na sio kumtumikia binadamu.
We are here not to serve a man.
Tuko hapa ili tusimtumikie binadamu.
You are not here to present yourself before a man.
Hauko hapa ili uweze kujilete mbele ya binadamu.
You are here to present yourself before the Lord.
Uko hapa ili uweze kujilete mbele ya Mungu.
And when you meet with God,
Na wakati unapatana na Mungu,
your despair will be over.
upweke wako utakuwa na mwisho.
Your condemnation will be over.
Hukumu yako itakuwa na mwisho.
Amen. Your weakness and your sickness will be over.
Magonjwa yako na maradhi yako yatakwisha,
Because you are met with the one who will have mercy upon you, who will have mercy upon you.
kwa sababu umefanyika kuwa na moja na yule ambaye atakuwa na rehema kukuelekea.
Your colleagues and your friend will never do that.
Marafiki zako hawatawahi fanya hiyo.
Your employer, whatever you are with, will never do that.
Yeyote ambaye uko pamoja na yeye ama ambaye amekuandika kazi hatafanya hivyo.
It's only God.
Ni Mungu tu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Moses listened
Musa alisikiza
and he heard God.
na akamsikiza Mungu.
Why not you?
Je, mbona isiwe wewe?
Amen.
Amina.
And yet you have a name all these years.
Na ilhali uko na jina hizi miaka zote.
What is your name for?
Je, jina lako lina umuhimu gani?
You want to present it where?
Unataka kuileta wapi?
Or you want to live with it until you go to the grave without having an impact in your life.
Ama unataka kuishi nayo na uende kwenye jeneza bila kulete mabadiliko yoyote?
Moses, Moses, Moses.
Musa, Musa, Musa,
Remove your shoes.
toa kiatu chako,
Remove your shoes.
vua kiatu chako, kwa sababu mahali ambapo umesimama ni ardhi takatifu.
Because where you are standing is a holy ground. He removed the shoes.
Aliondoa kile kiatu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
It is the Lord speaking to you.
Ni Bwana ambaye anakunenea.
It is God speaking to your heart.
Ni Mungu ambaye ananenea moyo wako.
Hallelujah. You want to say, Lord, your servant heareth, speak.
Haleluya. Unastahili kusema, Bwana mtumishi wako anasikia, nena.
Speak, oh Lord, your servant here is hearing.
Nena, e Bwana, mtumishi wako anasikia.
You don't count any other names which are beside you.
Hauangalii jina zingine ambazo hauwezi hesabu jina zingine ambazo ziko kando yako.
You cannot count. You cannot look back to see your friend, neither this side or the other side.
Hautaangalia rafiki yako upande huu ama upande mwingine.
It is you and God alone.
Ni wewe na Mungu peke yake.
You face God as it is,
Unamtazama Mungu jinsi ilivyo
and you will receive your answer.
na utaweza kupokea jibu lako.
There is no reason why we suffer in this world.
Hakuna sababu ya sisi kuteseka kwa ulimwengu huu kwa jambo lolote,
of anything. And yet we have a man who has medicine.
na ilhali tuko na mtu ambaye ako na dawa.
We have the healer with us.
Tuko na yule mponyaji pamoja nasi.
We have the forgiver with us.
Tuko na yule ambaye anasamehea pamoja nasi.
We have a man who has remission with you.
Tuko na yule ambaye ako na kuondolewa kwa dhambi,
Remission of sin. And when he has removed,
na wakati ameondoa
you will not be condemned by anybody.
hautahukumiwa na mtu yoyote.
A blind man, when Jesus was passing by,
Wakati Yesu alikuwa anapita
he heard,
akasikia,
who is this passing by here?
je, huyu ni nani anapita hapa?
He was told Jesus of Nazareth is passing by.
Akaambiwa Yesu wa Nazareti anapita.
He decided.
Akaamua,
He made a decision.
alifanya uamuzi,
Not because of those who are with him.
sio kwa sababu ya wale ambao walikuwa na yeye, sio kwa sababu ya marafiki zake, sio
Not because of his friends. Not because of his colleagues. Not because of his grandmother or grandfather.
kwa sababu ya nyanya yake.
He made a decision to do a work which no man is able to do.
Alifanya uamuzi wa kufanya kile ambacho mtu hakufanya.
Jesus!
Akasema, Yesu
Where?
ako wapi?
Yamasa. That's the friend.
Hao ni marafiki zake.
We unajiaibisha.
Why are you ashaming yourself?
If you are still counting shame, when it comes to the word of God, you are not fit to be counted or to qualify to be chosen.
Kama wewe bado unahesabu kuaibika, wewe haujahitimu kuchaguliwa kuelekea neno la Mungu.
You are not fit.
Wewe hujahitimu.
Repentance doesn't have question.
Kutubu haina maswali.
What should I do?
Je, nitafanya nini?
And you'll be guided.
Na utaweza kuongozwa.
Better be guided than to guide yourself.
Ni afadhali uweze kuongozwa badala ya kujiongoza mwenyewe.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
It's the Lord speaking.
Ni Bwana anayenena.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
He made sure that it is the Lord speaking here.
Alifanya hakika ya kwamba ni Mungu anayenena hapa.
So Jesus heard the blind man and he said, bring him here.
Kwa hivyo Yesu akamsikia yule kipofu na akamwambia mlete hapa.
And in still voice coming from a very big crowd, and was able to hear, to enter into the heart, ears of Jesus.
Aliweza kusikia sauti mahususi na iliweza kumfikia Yesu Kristo, moyo wa Yesu Kristo.
And he said, bring him here.
Na akasema mlete hapa.
And when he arrived there,
Na alipofika kule
what do you want?
kamuuliza, unataka nini?
What did he say?
Akasema nini?
I want to see.
Akasema ninataka kuona.
He got it or didn't got it?
Je, alipata ama hakupata?
If you want it, you will get it.
Kama unataka utapata,
If you don't want it, you will not ask for.
kama hautaki hautaulizia.
And if you will not ask for, you will remain the way you are the rest of your life.
Na kama hautaulizia utabaki jinsi ulivyo miaka yako yote.
And you think you know, I know.
Na ukidhania unajua,
You said, I know.
ulisema unajua,
And you think you say, I know.
na unafikiria ya kwamba unasema unajua,
And you think you know.
na unadhania unajua, unastahili kuwa na mabadiliko.
You need a change. Every one of us needs a change.
Kila mmoja wetu anastahili kubadilika.
A total transformation.
Kubadilika kwa hakika.
And you'll see what God is going to do.
Na utaona kile ambacho Mungu ataenda kufanya.
The desires of your heart will be fulfilled.
Matamanio ya moyo wako yataweza kutimizwa.
And you'll see God.
Na utaweza kumwona Mungu.
And you'll see God.
Na utamuona Mungu.
And you're going to say, thank you, Lord Jesus Christ.
Na utaenda kusema asante Bwana Yesu kwa sababu umenikujia mimi.
Because you have appeared unto me. You have appeared unto me.
Umenionekania mimi.
Like as you appeared to Moses
Jinsi ambavyo ulimuonekania Musa
in the mountain.
kwenye mlima.
Amen.
Amina.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Amina.
There is only one thing which needs to be perfected in each and every one of us.
Kuna jambo tu moja ambalo linastahili kukamilika ndani ya kila mmoja wetu.
And I'll show more than that. I'll show you more.
Na nitaonyesha zaidi ya hiyo.
A burning desire.
Tamanio linalochoma.
A burning desire.
Tamanio linalochoma.
I want to sing. Hallelujah. I want to preach.
Nataka kuhubiri.
I want to pray.
Nataka kuomba.
A burning desire.
Tamanio linalochoma.
It is a fire which is burning, coming within you.
Ni moto ambao unatoka ndani yako.
A desire.
Tamanio.
A fire which is coming within.
Moto ambao unatoka ndani.
If it's not there, you can't do nothing.
Kama haiko, hauwezi fanya lolote.
You remain the way you are. You think everything is okay.
Utasalia jinsi ulivyo ukidhania kwamba kila kitu kiko sawa.
There is a burning desire which is burning within your soul. It's coming up. It's coming up. It's there.
Kuna tamanio ambalo liko ndani ya moyo wako, linakuja, linakuja na liko.
It is a desire to serve God.
Ni tamanio la kumtumikia Mungu.
It's a desire to minister.
Ni tamanio la kuhudumu.
To serve God with totality.
Kumtumikia Mungu na ukamilifu wote.
Another thing, you should be having a willing. You are willing to do.
Kitu kingine, unastahili kuwa na kutaka kutenda.
That's why when we are contributing anything, we say you remove that which you are willing to remove, but that which is not being forced for you to remove.
Na ndio maana tunaposema tuchange, tunasema unastahili kutoa, uwe na ule moyo wa kutoa.
So this now is a willingness to present yourself before the Lord.
Kwa hivyo hapa unastahili kuwa na ule moyo wa kujitolea.
Willingness. You are willing to present yourself. Are you willing to present yourself to the Lord
Je, umejitolea kujipeleka mbele za Mungu kwa ukamilifu?
in totality? Because in totality, when you are willing, you will get God.
Kwa sababu kwa ukamilifu unapojitolea utapata.
You give yourself totally
Unajipeana kwa ukamilifu
to be used and to work with God.
ili uweze kutumika na kufanya kazi na Mungu.
That is why Peter was told, keep feed my sheep.
Na ndio maana Petero akaambiwa, lisha kondoo zangu.
Amen.
Amina.
Burning desire.
Tamanio linalochoma.
You cannot do anything in the ministry unless you have a willing heart.
Hauwezi fanya jambo lolote kwenye huduma ila uweze kuwa na moyo umeutolewa.
You can do, but you will murmur.
Utafanya lakini utanung'unika.
And even if you do, it will not be 100%.
Na hata kama utafanya haitakuwa 100%.
You must be reserved.
Lazima uweze kujieka.
To be reserved, to be of God.
Lazima uweze
To be reserved, to be of His.
kuwekwa ili uwe wake.
Reserved.
Kuwekwa.
Even if people will come, you will say, I'll serve God, doesn't matter.
Hata kama watu watakuja na waseme, utasema nitamtumikia Mungu.
Shadrach, Meshach, and Abednego stood and said, even if this God whom we serve is not able to save us, we will not worship this thing.
Shadraka, Meshaki na Abednego walisema hata ingawa huyu Mungu hatakuja, hatutaenda kumtumikia.
They were reserved. They were separated.
Waliwekwa,
Completely reserved.
walitenganishwa kwa
No matter what, even to the end.
haikujalisha hadi mwisho.
So you must be reserved.
Kwa hivyo unastahili kuwekwa.
Hifadhiwa.
Kuhifadhiwa.
Yes, to be his forever.
Kuhifadhiwa uwe wake milele.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
You must show yourself. You must keep yourself holy.
Unastahili kujionyesha ama unastahili kujilinda ili uwe mtakatifu.
Keep yourself holy in the word of God.
Ujiweke mtakatifu kuelekea neno la Mungu.
You give yourself completely.
Ujipeane kikamilifu.
That is why there will be no correction to such a kind of a person.
Hapo ndipo hakutapatikana kutolewa makosa kwa aina ya mtu huyu,
Because you can be able to demonstrate and show yourself up
kwa sababu unaweza kujidhihirisha na kujionyesha
in all things. You show yourself
kwa mambo yote. Unajionyesha
that I want to serve God.
ya kwamba nataka kumtumikia Mungu,
Then you become a servant, a workman, which need not be ashamed.
na hivyo unafanyika kuwa mtumishi ambaye hastahili kuaibika.
Amen.
Amina.
Honorable man of God.
Watu wa heshima wa Mungu,
A man who knows how to rightly divide the word of God in totality.
mtu ambaye anaweza kuigawa neno la Mungu kwa ukamilifu.
You know how to separate this one and this one is not for God. This one is for God.
Unajua kutenganisha hii na hii ni ya Mungu, hii si ya Mungu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
You must have a vision.
Unastahili kuwa na maono.
You must have a vision.
Unastahili kuwa na maono.
Seeing you are in God and God is in you.
Ukiona ya kwamba Mungu ako ndani yako na wewe uko ndani ya Mungu,
That's when you can serve.
hivyo ndivyo utaanza kumtumikia.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
You must have a vision.
Unastahili kuwa na maono.
You are able to see.
Unaweza kuona.
That's why we say, is there anybody who has a vision here?
Na ndio maana tunauliza, je, kuna mtu yote ako na ono hapa?
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
It's good to serve God.
Ni vema kumtumikia Mungu.
I don't know how much I'm going to preach unto you that you may understand it.
Sijui nitawahubiria kwa jinsi gani ili muweze kuelewa,
Until you come out of where you've been, at least step forward to get all these things.
ili uweze kutoka mahali uliko na upate mambo haya
It is there for you.
yako hapo kwa ajili yako.
Amen.
Amina.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
It's not an easy thing.
Sio jambo rahisi.
Amen. When God has called you,
Wakati Mungu amekuita,
that's why you are here.
ndio maana uko hapa.
I'm preaching to the people whom the Lord has called into the ministry.
Nahubiria watu ambao Mungu amewaita kwenye huduma,
That God has put in within the region of your soul, within the region of your mind,
ile ambao Mungu ameweka katikati ya moyo wako ama katikati ya nia zako,
that which is needed in the ministry to work.
kile ambacho kinahitajika kwenye huduma kifanye kazi,
It has put within the region of your soul
imewekwa ndani ya sehemu ya moyo wako,
that I want to serve God in this.
ya kwamba nitamtumikia Mungu kwa hili,
And you will do it without question.
na utaifanya bila swali lolote,
You will do it without murmuring.
utaifanya bila kunung'unika,
You will do it without bitterness.
utaifanya bila uchungu,
You will bitter. You will do it without any pain.
utaifanya bila uchungu yoyote.
It's the Lord who has put within you.
Ni Mungu ameiweka ndani yako.
Amen.
Amina.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
That is why God is calling you,
Na ndio maana Mungu anakuita
that you may serve.
ili uweze kumtumikia.
We cannot serve God in handling our hands together. No.
Hatuwezi kumtumikia Mungu tuki.
Have you ever seen the religion, what they are doing in prayer?
Je, ushaiona kule kwenye dini wanashikana mikono?
They hold their hands.
Because they don't want to be blamed. They say, ilikuwa sisi wote.
Kwa sababu hawataki kulaumiana.
They don't want to come up and say, it is me.
Hawataki kukuja mbele na kusema ni mimi, ni mimi.
It's me. They want to say, it is us.
Wanataka kusema ni sisi.
So this ministry is not for us, it is for me.
Kwa hivyo huduma hii si ya sisi, ni ya mimi.
If God has called you as he called Moses, then it is you.
Kama umeitwa jinsi ambavyo Musa aliitwa, kwa hivyo ni wewe.
So if it is you,
Kwa hivyo kama ni wewe,
you need to wake up and listen and listen very good.
unastahili kuamka na usikize na usikize kwa makini.
He has the reason why he's calling you.
Ana sababu ya kukuita wewe.
Amen. He is not calling you, but he's calling you for that which is in you.
Amina. Hakuiti wewe, bali anakuita kwa kile ambacho kiko ndani yako.
He wants that which is in you to be used.
Anataka kile ambacho kiko ndani yako kiweze kutumika.
And you are called to develop it, to build it.
Na unaitwa ili uweze
You develop it, you build it to be strong.
unaitwa ili uweze kuijenga ili iweze kuwa yenye nguvu.
Amen.
Amina.
Until it can be seen.
Hadi iweze kuonekana.
Until people can testify and say, surely that brother is a strong man.
Hadi watu waweze kushuhudia kwa hakika yule ndugu ni ndugu mwenye nguvu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen. That is why God is calling and choosing you.
Amina. Na ndio maana Mungu anakuita na kukuchagua wewe.
And for you to qualify,
Na kwako wewe ili uweze kuhitimu,
I have said you must be a man of prayer.
lazima ukuwe mtu wa maombi,
A man with a vision, a man with hope to realize this thing.
mtu mwenye ono, mtu mwenye tumaini ya kuweza kugundua haya yote.
You cannot realize unless you are a man of prayer.
Hauwezi kugundua ila uwe mtu wa kuomba.
You must fight for it.
Lazima uweze kuipigania.
You must fight for it.
Lazima uweze kuipigania.
You must fight for it.
Lazima uweze kuipigania
With a weapon of warfare.
na silaha ya vita
A spiritual weapon.
na silaha ya kiroho
By the Spirit of God in you.
kupitia Roho wa Mungu ndani yako
With a lot of zeal, a lot of power.
na tamanio nyingi na nguvu nyingi,
And you will become.
na utaweza kufanyika.
God will be pleased of you.
Mungu ataweza kupendezwa na wewe.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Somebody say hallelujah.
Na mtu aseme haleluya.
You must fight for this ministry which God has given unto you.
Lazima uweze kupigania huduma hii ambayo Mungu amekupea na roho wa upendo
With the spirit of love. With the zeal in your soul.
na ile tamanio ndani ya nafsi yako,
With endurance in your soul. You endure.
uweze kuvumilia.
It doesn't matter. It doesn't matter how hard it is. It doesn't matter how hard it is.
Haijalishi ni ngumu kiasi gani, unavumilia kupitia imani, kupitia tamanio ya Mungu.
You endure. By faith. By the zeal of God. You put a lot of skill in this.
Unaweka
Skill.
ujuzi mwingi kuelekea hii,
Lest you become careless.
ila uweze kufanyika kuwa asiyekuwa mwangalifu,
That you may be able to handle the word of God with power.
ili uweze kulibeba jina la Mungu na nguvu.
You children,
Nyinyi watoto
you need to know that you've been set aside.
mnastahili kujua kwamba mmewekwa kando.
You need to know,
Mnastahili kujua
Desmond, that the Lord has chosen you and put you aside
ya kwamba Desmond, ya kwamba Mungu amewaeka kando,
for that which is
Amekutenga.
amewatenga kando wale ambao ni wenye heshima.
noblest, noblest, noble. You are a noble person.
Wewe ni mtu mwenye heshima na wa kuheshimiwa,
You are a holy man, a pure man.
mtu mtakatifu, mtu safi.
Amen.
God has chosen you to be a man with a noble identity.
Mungu amekuchagua kuwa mtu mwenye heshima mahususi,
A man with a purest mind.
mtu mwenye nia safi.
Amen.
Amina.
A man with holiness defined in his heart.
Mtu mwenye utakatifu
A divine holiness.
utakatifu ambao ni mahususi, umedhihirika.
Hey, shout hallelujah.
Na mtu aseme haleluya.
And you must become that which you are called for in this ministry.
Na lazima ufanyike kile ambacho umeitwa kwenye huduma hii.
You must fulfill all the righteousness of God
Lazima uweze kutimiza haki zote za Mungu
so that you can become a friend unto God.
ili uweze kufanyika rafiki kuelekea Mungu.
In the book of Philippians,
Kitabu cha Wafilipi
chapter 3, verse 7.
sura ya 3 mstari wa 7.
3 verse 7.
Sura ya 3 mstari wa 7.
It's good. The word of God is so straight.
Ni vyema neno la Mungu ni imenyooka.
But one thing what came to me, those I counted loss for Christ.
Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara.
Yeah, doubtless, I count all things but loss for the excellency of the knowledge of Christ, Christ Jesus, my Lord.
Naam, zaidi ya hayo nahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu.
Those things which has become a burden unto you,
Vitu vyo ambavyo vimefanyika kuwa mzigo kwako
you count it loss,
unahesabu kuwa hasara
that you may win Christ,
ili uweze kupata Yesu,
that you may find the excellency and the knowledge of Christ,
ili uweze kupata uzuri usio na kiasi na kuweza kumpata Kristo,
for whom I have suffered the loss of all things and do count them by dung, that I may win Christ.
ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote nikiyahesabu kuwa kama mavi ili nipate Kristo.
And be found in him, not having my own righteousness, which is of the law, but that which is through faith of Christ, the righteousness which is of God by faith.
Tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile
That I may know him
ili nimjue yeye
and the power of his resurrection
na uweza wa kufufuka kwake
and the fellowship of his suffering,
na ushirika wa mateso yake,
being made conformable unto his death.
nikifananishwa na kufa kwake.
I want you to underline that scripture.
Nataka mtie mstari andiko hilo
Until all of us
ili sisi wote
be made to be like Jesus Christ.
tuweze kufanyika kama Yesu Kristo.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
If by any means I might attain unto the resurrection of the dead. Verse 11.
Ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu.
Not as though I have already attained, either were already perfect, but I follow after it that I may apprehend that for which also I am apprehended of Christ Jesus.
Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu.
Paul was refusing. He said, not as though as I have attained, I have received this.
Paulo alikataa ya kwamba si kwamba nimekwisha kufika ama nimekwisha kuwa mkamilifu,
But I follow after.
lakini bali ninakaza mwendo.
So it is a work to follow.
Kwa hivyo ni kazi kufuata.
I call every one of you to follow the word of God.
Ninaita kila mmoja wenu afuate neno la Mungu
Until we apprehend, until we find it.
hadi tuweze kuipata, hadi tuweze kulishika.
Brethren, I count not myself to have apprehended, but this one thing I do, for forgetting those things which are behind and reaching forth unto those things which are before.
Ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila ninatenda moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele, na kaza mwendo niifikilie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu.
I press towards the mark of the prize of the high calling of God in Christ Jesus.
Na kaza mwendo niifikilie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu.
Let us therefore, as many as be perfect, be thus minded. And if in anything you be otherwise minded, God shall reveal even this unto you.
Basi sisi tulio wakamilifu na tuwaze hayo, na hata mkiwaza mengine katika jambo lolote, Mungu atawafunulia hilo nalo. Lakini hapo tulipofika na tuenende katika lilo hilo.
So I encourage you, brethren.
Kwa hivyo ninawahimiza wandugu, ninapomalizia, ninapotamatisha, wacha tuenende
Yes, I am. Let us press towards the mark of the high calling of Christ.
kuelekea mwito wa Kristo Yesu.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Let us press
Wacha tung'ang'ane, tujikaze
towards the prize of the high calling of Christ.
kuelekea wito wa Kristo Yesu.
Amen.
Amina.
And for you to learn,
Na kwako uweze kujifunza, kwa sababu lazima ujifunze.
because you must learn, you must learn from the best
Lazima uweze kujifunza kwa yule ambaye ni bora zaidi, ili uweze kuwa bora.
for you to be the best. Amen.
Amen.
For you to be the best,
Kwako ili uweze kuwa bora zaidi,
learn from the best,
uweze kusoma kwa yule ambaye ni bora, ili uweze kufanyika bora, na utafanyika kuwa bora.
that you may become the best. And you will become the best. Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Amina.
That is the end.
Na huo ndio mwisho.
And God bless you.
Na Mungu awabariki.
Thank you.
Asante.
It was a simple word.
Ilikuwa ni neno rahisi.
Those who studied, you have studied well.
Wale ambao walisoma wamesoma vizuri.